Praise the Lord and a beautiful Sunday to you. God is good. Bwana ni mwema, ameniokoa. Niko na furaha Jumapili ya leo because God is my father na because Mungu ananipenda na ananiwazia mema. Na wewe uko salama kabisa? Welcome. I pray ya kwamba your day is going to be good. Leo angalau naona jua limechomoza chomoza. We thank God for the rains. We truly thank God for the rains. Si ni juzi tu tumekuwa tumekaukiwa hapa, jua limechomoza kweli kweli, limewaka kweli kweli, njaa ndio hiyo, but it is raining. It has rained na Mungu ametupatia chakula na atazidi because he is a good God. Be encouraged. Unaona vile kumenyesha hivyo, hata na wewe ujue ya kwamba hiyo situation ambayo umekuwa ukiombea, ukiomba Mungu akukumbuke, he is coming. Already Mungu, umeona Mungu amejibu ombi letu la mvua, hata na lako atajibu. Be encouraged. Tujifunze na mambo ambayo tunaona yakifanyika. So be encouraged ya kwamba hata kwako, iwe ni mvua ya afya, iwe ni mvua ya biashara, iwe ni mvua ya uhusiano mwema, iwe ni mvua ya kikazi, ya kifedha, Mungu atanyesha kwako katika jina la Yesu. It is coming. Your prayer is going to be answered. Sema amen. Lakini leo nimetaka tu nikupatie today's sermon for just a minute ambayo nimeweza kushare pamoja na wengine ya kwamba ni lazima ujue wewe ni nani na ni kitu gani Mungu ameweka ndani yako. Lazima ujue umebeba nini. Genesis, ukiangalia Genesis 12, Genesis 13 inazungumza kuhusiana na Abrahamu kuambiwa atoke katika nchi yake na aache watu wake na aende mahali Mungu atamuonyesha. Na huku nyuma kuna kamtu kanaitwa Lutu. Lutu tu anatembea tu na Abrahamu mahali popote Abrahamu anaenda. Until Abrahamu alipoona ya kwamba tumeanza kung'ang'ana, wachungaji wangu, wachunga kondoo wangu, wachunga mifugo wangu na wachunga mifugo wa Lutu wameanza kugombana. Kwa nini tugombane? Akaita Lutu akamwambia haina haja, hivi ni vitu vidogo vidogo sana. Kwa nini alifanya vile? Because alijua mimi Abrahamu ni nani. Mimi nimeitwa kuwa wa baraka. Mimi nimebeba baraka, nimebeba mataifa. Mungu ameniongelesha, amenipatia hizi ahadi. Lutu, hatutasumbuana kubishana bishana vitu vidogo vidogo. Ukijua wewe ni nani, kuna vitu vingine hautajihusisha because you know level yako haikuruhusu. Level ya Abrahamu haikumruhusu kugombana na vitu kidogo kidogo. Ukijua wewe ni nani, utajua mazungumzo ambayo unafaa kujihusisha nayo, utajua ni watu aina gani wa kukaa nao, utajua ni vitu vigani you can take in and you cannot, you can take in and you can take out. Kwa sababu unajijua wewe ni nani. Usipojijua wewe ni nani, you will take in everything na utagombana kila mahali. Jijue wewe ni nani.